E bana, vijana wa Rais Samia Suluhu, nikiwa namaanisha Ndaro pamoja na Kiredio, ambao bwana walikuwa wanafanya challenge siku hiyo ambayo ilikuwa ni siku maalum zaidi jijini Dodoma kwenye uzinduzi na uchaguzi wa viongozi ndani ya Chama cha Mapinduzi CCM. Basi vijana wakaamua kufanya challenge mbalimbali za kuchukua majina ya wasanii na baadhi ya viongozi kwenye makaratasi, lakini malengo makubwa ni kutoa michango, yani kuna pesa ambazo pengine walikuwa wanadai zinaweza zikatolewa baadaye. So wakachukua namba, majina halisi kabisa ya wasanii, lakini pia na viongozi mbalimbali. Sasa bwana, hii kitu imezua mijadala mikubwa mitandaoni baada ya watu hao wawili kuweza kufanya challenge yao ambayo kwa sasa ina trend sana kwenye mitandao ya kijamii, na ukiangalia kwa umakini hapo unaweza ukacheka the way ambavyo kila mtu alikuwa ameliandika jina lake halisi ambalo sasa ukiliangalia unaweza ukastaajabu kwa sababu wengi tunajua wasanii wetu wanatumia nicknames. Hivyo sasa hawa vijana ambaye ni Ndaro lakini pia na Kiredio wakaamua kufanya challenge ili watu wajue majina yao halisi, na walipohojiwa wakasema kuwa walitamani Rais Samia Suluhu Hassan ajue majina halisi ya wasanii wake wa Tanzania. E bana, bila kukuchosha, twende kaangalie hii challenge ilikuwaje na kwa nini imezidi kuzua mijadala kwenye mitandao ya kijamii. Gonga hapo alama ya kusubscribe, endelea kusubscribe, endelea kumwaga komenti zako hapo, bonyeza alama ya kengele ili kutani all notification on. Mwamba wa nguvu Ezron Petro Filipo na kuweka karibu na story hii ambayo imezidi kuhappen kwenye mitandao ya kijamii. Okay, let's go.
Tucheze mchezo mmoja mle ndani tukawapime watu. Watu wajifanya wajuaji. Mimi tunaandika majina, tunaandisha karatasi hivi. Mimi nitaandika jina la kwanza mimi, wa pili wewe, alafu tunawapa waendelee.
Sawa. Tunawapa waendelee. Hamna chochote.
Yaani haya majina hayahitajiki. Ila sasa tuwacheze tu akili, tuandikishe majina wote, namba za simu, majina yao ya asili na ya usanii.
Wawe serious. Majina ya simu na au sanaa, namba ya simu na andika hapo jina, jina la usanii, namba za simu.
Ngoja namba
Andika tu namba.
namba.
Afu hapa saini.
Sign.
Sasa hapa hivi ngoja. Nilikuwa natamani tupate mistari mizuri.
Okay, lengo letu hapa halikuwa baya, lengo letu ni zuri kwa sababu ilikuwa ni kumsaidia mama kwa kutambua majina halisi. Unaambiwa kiongozi mzuri ni yule anayetoa mfano. Kwa hiyo tukaanza kujiandika sisi kwanza ili wasije wakastuka. Baada ya hapo barua ikaenda kuanzia kule kwa Ashaboko, ndo aanzisha hapo. Baada ya hapo tulivyomaliza kwa Ashaboko, akasukumiwa blaza wangu Kala Maya, kakaangu kabisa huyo Kala Maya, utatusamee ndugu yangu, akasainishwa bila kusudi lolote, bila kusudi lolote. Baada ya Kala Maya ikabidi tuanze kuchezea akili za watu wa jua kali sasa, maana jua ni kali. Baada ya hapo akaanza kupambana kuipeleka mbele, kila mtu apate haki yake. Anapambania watu wapate haki yao, wakasalimiana vizuri. Baada ya hapo akapewa karatasi, endelea na utaratibu ndugu yangu, viongozi wamesema muandike. Karatasi ikafika kwa huyu, kumbuka alifanyaga na mdomo, ila hapo hakumbuki chochote. Hapo watu wa mama, watu wa system, tulikuwa tumekaa zetu nyuma kabisa, tunaangalia mchezo unavyoendelea. Hizi zote ni harakati za kuhakikisha 2025 mama anapita kwa kishindo 100%. Tunaenda tukamchagua mama akafanya mengi. Ikafika kwa huyu mjuaji huyu Suti Bega, na yeye akakamatwa. Suti Bega, utatusamehe kaka yangu. Queen Masanja safi kabisa, katia mli bila shuruti. Ehe, ikafika maeneo kwa Lamata sasa hata saini, maana hizi ndo laini za maana hizi. Akisaini Lamata unachukua namba unamuomba sini. Ehe, huyo huyo Mungu wangu Lamata atasaini kweli? Huyu anaisoma vizuri. Alisaini akasaini, akaanza kupeleka na yeye mbele. Ikafika kwa Elizabeth Michael, akaanza kubisha. Jamani, tuandike kwa utaratibu kila mtu atapata. Akachukua karatasi akaandika, tia details zake zote. Mobeto yule lazima na yeye tumpate. Wema na Rudiva akawa naisubiri kwa hamu yani, ehe, akawapa. Rudiva kaicheka kwa na wewe mchongo huu. Tia saini mchongo, chini yake namba inapatikana. Wewe sitahitajika lini tena. Kafika kwa Wema akatia naye namba inapatikana.
Kaitoka kameramani hapa, akaasha kupiga picha kwanza, akakimbia kuandika na yeye ikampita. Ikatokea ugomvi kabisa, Lulu yuko inatakiwa iende mbele, hapana, huku ishatoka inabidi na sisi tupate. Hamna, ilienda huko mbele, inatakiwa rudi huku nyuma. Ikatokea ugomvi kabisa hapo hivi. Ndio akakubaliana sasa, karatasi ikawa imeletwa mbele. Walipomaliza Kiredio akaenda akazichukua akazileta kwetu tuzipitie. Huyu Masantula finally na Mobeto akasaini pia. Okay, kwa kifupi tuna namba za watu wengi, watu wa maana kabisa yani. Unahisi nini kinafuata baada ya siku kuchukua hizo namba? Ila ndege mjanja unasa kwenye tundu bovu, tukalikamata na hili. Okay, baada ya kuwasainisha watu namba hizi hapa tumekuja nazo room tayari.
Ndio.
Hazihitajiki serikalini wala nini, ni zetu.
Ni zetu.
Sasa nataka niende kusomea jina moja moja hapa. Alafu niambie msanii na nakutajia jina halisia. Wote niambie jina lake ni nani.
Sawa, sawa.
Kuna mtu anaitwa Salim A Isa.
Salimu.
Huyo ni Gabo.
Jamaa anaitwa Salimu. Na namba zake ziko hapa.
Namba ziko hapa.
Tafuta mwingine,
Na mama hajui kama anaitwa Salimu. Haya, kuna mtu anaitwa Salehe J Nasoro.
Salehe.
J Nasoro.
Huyo sio nanili huyo. Stan Bakora anaitwa nani?
Huyu Dr. Kumbuka.
Kumbe ndio utakumbuka ni Salehe.
Yaani unaona Salehe au anaitwa Dr. Kumbuka, unakumbuka nini? Hakumbuki chochote mpaka sasa hivi.
Tafuta mwingine.
Kuna mtu anaitwa Waswekula Zakaria.
Waswekula.
Zakaria.
Huyo sio Shaboko kweli?
Dola ule wa jua kali.
Dora anaitwa nani? Hebu rudia, anaitwa nani?
Waswekula.
Waswekula.
We Waswe.
Jana ulisaini. Saini yako ni mbaya sana.
Safi sana. Hebu mpige.
Si namba zao ziko. Unajua namba zao ziko hapa.
Ngoja tujaribu kama namba zao zinaita.
Tunaweza tukampigia yeyote alafu tunamuuliza jana ulisaini, kuna karatasi ilipita ulisaini?
Afu usitambulishe kama ni sisi.
Mimi sijitambulishi. Yaani nakuwa naongea kama ile kimamlaka.
Hii tuchanganye, mpigie dola.
Mpigie Dora, sawa, Dora. Tunaongea tumpigie Dora.
Yes.
Dora imekaa vizuri. Subiri.
Tunataka tumpigie, tutoe sauti ya mamlaka kama tumeona majina yao.
Tumpigie Dora.
Hapo una shida.
Habari?
Safi, habari.
Salama, naongea na Dora wa Jua Kali.
Mm.
Aha. Majina yako kamili unaitwa nani?
Mm.
Unaongea na Salimu kutoka Ikulu hapa. Jana kuna karatasi ilikuwa inapita kwenye tenti mlilokuwa ulisign.
Nini?
Jana kuna ilikuwa inapita una sign jina lako ulisign.
Karatasi? Nilisaini kiongozi.
Ah, sawa, shukrani. Tumpigie mwingine. Tumpigie mwingine. Kumbe inachekesha. Ngoja kwanza.
Au tumpigie Mobeto, tumpigie Mobeto.
Tumpigie. Ngoja. Kwani Ndaro sasa hapa.
Mpigie Mobeto.
Nataka nionyeshe watu kitu kimoja. Jamani, mnamuona huyo hapo? Doto. Doto, unaona Doto? Jina kamili kaandika Doto. La usanii Doto. Sasa hata kama jina la kamili ni Doto kweli atakuwa tuandikie majina matatu. Kwa hiyo unampigia, unamfokea.
Nataka Doto sana mdomo, nataka nimfokee mimi ni mtu wa chama.
Namba zake sema alisaini. Andika hapo tutakata 06.
Nimfokee mimi mtu wa chama. Sasa nifanya na mdomo Doto, ngoja tumwonyeshe.
Kuna andika jina moja. Apokee jamani, maana sasa hivi mechi ya Simba wengi hawapokei.
Halo. Habari? Unaongea na Salim kutoka CCM hapa.
Naongea na nani?
Salim kutoka CCM, Chama cha Mapinduzi. Naongea na Doto. Sasa kuna karatasi tulipitisha kwenye tenti jana, watu walikuwa na saini wasaini. Lakini najaribu kuangalia hapa, naona umeandika Doto, jina la kisanii Doto. Majina yako matatu hatuwezi kuyapata.
Doto Abdalla Keto.
Jamani, tuwe serious tunapokuwa tunatoa makaratasi kuandika majina, tuandike majina yote matatu, kwa sababu huwezi jua mama akitutuma tupeke haya majina, tunapeka jina limeandikwa Doto kweli?
Wewe uko wapi?
Niko ofisini huko Ikulu.
Sehemu gani?
Chamwino huko.
Sasa jina langu nyewe mlijui. Jina langu si Doto, nirekodi. Umeniuliza bwana majina sijui Ikulu nini? Mtu wa CCM.
Nakwambia majina yangu pia yanajulikana. Doto wa magari au Doto wa zao. Unaambia Doto akupokea. Ulikuwa unatafuta sababu nini bro?
Basi okay, ngoja tuangalie tunafanyaje.
Acha mikwala bro.
Ai, ni kiburi kweli.
Doto akana. Doto ni kiburi.
Doto ni kiburi.
Anapokea Ikulu. Ah, Doto ameshindikana.
Nyie.
Ah, Doto ameshindikana.
Ukisikia asia funzo na mama funzo na ulimwengu. Doto hata ulimwengu umemshindwa.